Usiniogope Shem, nipo hapo kwa ajili yako.
Mwezi unanong'ona kimya, nyota
Adamu! Adamu! We Adamu!
Sara, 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 egizambi minogime, Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara, omutima nangai Sara.
Unatoka wapi? Mbona kama nilisikia unaongea na mtu nina?
Yaani nilikaa hapa nikahisi kama kuna vitu vinagonga huko nje. Kwa hiyo ikabidi nitoke. Nikaja kugundua kumbe ni panya tu walikuwa wanakimbizana kimbizana. Sasa sijajua ameona nini humu ndani.
Mume wangu. Hapa panya sio wa kuwachekea. Maana waga wana tabia ya kula vitu vya muhimu kama dokumenti, nguo na kadhalika. Kwa hiyo mtufanye haraka tuwachukulie sumu kabla hawajatunanili.
Ni kweli mke wangu. Basi tulale.
Kiukweli kwenye maisha yangu sijawahi kuona wanawake wapumbavu kama sisi watatu.
Kivipi?
Hivi ni kweli tumekosa wanaume mpaka tunaamua kushare mwanaume mmoja tena kwenye kitanda chake? Hivi huyu Dika ana uzuri kiasi gani kuwazidi wanaume wengine? Au ana mapenzi ya dhahabu? Mbona tumekuwa pumbavu hivi?
Kwa hiyo unataka kushauri nini?
Nina mengi ya kushauri. Kwanza, hata huyo Dika mwenyewe tayari ameshatuchoka na ndio maana leo siku ya pili tunalala wenyewe. Sikilizeni sasa cha kufanya. Kama vipi sisi wote tumkatae Dika? Au kama hatuwezi, kila mmoja atafute mwanaume wake huko nje. Yaani tumchiti na yeye aumie kama anavyotuumiza sisi.
Suzi, sikiliza nikushow kitu. Mi kwanza Dika hajaniumiza, so kumwacha nayo zi. Alafu kucheat ndo siwezi kabisa kumcheat. So wacha niwapatie advice. Kama nyinyi mnaona Dika anaumiza sana, then mwacheni. Mi nitabaki na yeye, nitamkubali na tabia zake zote na dhambi zake nitabeba mwenyewe.
Sasa wewe mbona kama unaweka wingi? Kwani mkwambia mimi namwacha? Yeye mwenyewe afanye maamuzi anayemtosheleza, ila asichunguze na sisi wengine. Kwa sababu mimi Dika sianza kumvumilia leo wala jana. Tangia ipo na mke wake. Hivyo nyie kama mnaamua kumwacha, nyie mwacheni tu, ila mimi maji ishavulia nguo tayari.
Mama, umefikia wapi kuhusu lile jambo letu?
Kuhusu nini?
Eh? Kuhusu nini? Ina maana umesahau? Si nilikwambia nataka Adam na Sara waachane ili Adam arudi kwangu. Eh? Au wewe una enjoy kuniona mimi sina furaha hapa nyumbani?
Yaani ni enjoy kwa nini? Na wakati unajua fika mimi na wewe letu hili moja.
Sasa kama letu moja, mbona hadi nimekukumbusha leo? Eh?
Usijali mwanangu. Mimi na wewe letu moja. Ukiumia wewe sawa sawa nimeumia mimi. Ila si unaona hapa nyumbani palivyo na kashikashi. Ngoja kwanza patulie ili tujue tunafanyaje.
Tira.
Jamani. Yaani mzee Kipala anakera huyu. Yaani kwa mkasubuhi asubuhi kama muhindi vile. Ah.
Tila,
Abe.
nimekusikia ukiniita mzee Kipara. Unaweza kuniambia kwa nini umeniita hivyo?
Hapana mume wangu, sikuwa serious, nilikuwa natania tu.
Haya sawa. Sasa na mimi na jambo hili moja. Nataka wewe na binti yako Sinde kusanyeni kila kilichokuwa cha kwenu, muondoke hapa nyumbani kwangu haraka iwezekanavyo. Na sitaki mjadala na wewe.
Nini?
Ninaongea kwamba umenisikia vizuri, kwa maana hauna changamoto yoyote ile ya masikio. Nimesema kusanya kila kilichokuwa cha kwako na cha binti yako Sinde, muondoke haraka nyumbani kwangu, na sitaki mjadala na wewe.
Sam, ulikuwa wapi? Umenitesa mwenzio. Si unajua siwezi kuishi bila wewe.
Sara, hongera.
Asante madam. Japokuwa sijajua hiyo hongera ni ya nini.
Hongera kwa kupata mwanaume mpole, mstaarabu na mkarimu sana, na inavyoonyesha anakupenda sana.
Yeah. Kwa hilo namshukuru Mungu. Mume wangu ananipenda sana. Na kitu kingine ni mkweli, mwaminifu. Hana mambo mengi kama unavyoona.
Hongera kwa hilo. Hata mimi natamani siku moja nipate mwanaume kama huyo.
Madamu. Kwani Dr. Jones alikuwa kama hivyo au?
Sara, ya Dr. John tuachane nayo. Tusije tukafufua mengine bure.
Jamani.
My love. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Derek. Mara nyingi anakuwa chuo, lakini kipindi cha likizo kama hiki huwa anakuwa naye hapa nyumbani. Kwa hivyo ninaomba umpe ushirikiano.
Wala usijali mpenzi wangu. Derek.
No.
Nimefurahi kukufahamu. Karibu sana.
Asante sana shemeji.
Okay, Derek. Huyu ni mpenzi wangu anaitwa Diana. Tupo naye hapa. Ninaomba umuheshimu. Alafu kuna zile tabia zako za kihunihuni. Sitaki tena uzifanye humu ndani. Hii nyumba sasa hivi ina mama. Umenielewa mdogo wangu?
Ah, sawa kaka, haina tabu.
Wadau, hivi mnajua Dika alilala kwa Linda na leo ameamkia kwa hiyo Linda wake, so mimi ndo nililala wote.
Sasa unashangaa nini? Mbona kila mtu anajua kama Dika alilala kwa Linda?
Jamani, mimi mbona sijui?
Hata ukijua itakusaidia nini? Mtu mwenyewe umepoza kama maji ya maiti. Halafu wewe si uliondoka kwenu? Ni nini kimekurudisha au ndo njaa?
Suzi, mbona uko na mdomo sana? Yaani unabweka ama jushaanza kuchanganyikiwa?
Alochanganyikiwa ni mimi au nyinyi? Mnaomhangaikia Dika, yaani hamwezi hata kutuliza hiyo midomo yenu. Kila wakati Dika Dika. Yaani mnashindwa hata kujishikilia.
Sasa kati ya sisi na wewe, nani ambaye hawezi kujishikilia kwa Dika?
Nyo. Yaani niache kuwaza maisha yangu nimfikirie mtu ambaye nimeshamtoa kwenye akili yangu na wala moyoni mwangu hayupo. Sikilizeni nikuambie kwa taarifa yenu. Huyo Dika hata nimkute hapo anafanya mapenzi na mwanamke, sitoshughulika naye. Zaidi zaidi nitaenda kumchukulia maji ya moto apate nguvu. Mpo? Dika jamani, ina maana na leo umelala tena kwa Linda? Au macho yangu yananidanganya?
Sasa ni swali gani ambalo unaniuliza hili? Au umekosea kuuliza swali? Yaani macho yako naona wazi kabisa kama anatoka chumbani kwa Linda. Alafu unaniuliza. Unataka mimi nikujibu nini sasa?
Dika, roho inaniuma. Hujui tu vile ninavyojisikia Dika. Labda nikwambie kitu. Ipo siku utanikuta nimekufa humu ndani mwako kwa mambo unayoyafanya. Mambo kila siku hayaishi Dika. Kwa nini unanifanyia hivi?
Baba, nimesikia umemfukuza Sinde na mama yake. Ni ya kweli hayo?
Ndio Bilo, ni kweli. Mama Sinde pamoja na binti yake nimewafukuza hapa nyumbani, na tena sitamani tena kuwaona katika upeo wa macho yangu. Ningependa kukuhusia kitu kama kijana wangu. Katika maisha yako usipende wala usijaribu kuendesha mahusiano na ukaishi na mwanamke ambaye ni muongo, kwa maana itakuwa ndio sababu ya kifo chako hapa duniani. Huo ndio usia wangu kwako.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa. Lakini kwa nini usingemfukuza mama yake na sio Sinde? Kwa sababu aliyekudanganya ni mama na sio mtoto.
Bilo, mtoto wa nyoka ni nyoka. Nikimaanisha kwamba nyoka hawezi kuzaa simba wala kiumbe mwingine yoyote yule zaidi ya nyoka. Wache waende. Walinde hapa nyumbani. Nisikilize. Nimepata mamako mwingine mzuri, amenyoka. Nina mpango kumleta hapa nyumbani. Ni matumaini yangu utaishi naye vizuri hapa nyumbani. Sawa?
Sawa mzee, mimi nimekuelewa. Kwa hilo hamna shida.
Wewe vipi tena mwenzetu, una shida gani?
Nimepishana na Dika anatoka chumbani kwa Linda. Kumbe ni kweli. Kumbe ni kweli Dika alilala chumbani kwa Linda.
Na sasa ulikuwa unabisha nini? Alafu si I think umetoka hapa ukatuambia hadi upate Dika anapiga shughuli na mdemu mwingine ajiwezi shughulika. So unajifanyanga upendi Dika, yetu uko na wivu mpaka kwa kisogo.
Na kumbe unampenda Dika kiasi hicho eh? Yaani mpaka unashindwa kujizuia. Wewe si ulimsingizaga Dika ameua baba mtoto wako wewe. Sasa ikitokea amekamatwa au amehukumiwa kunyongwa, ingekuwaje?
Afu dada, naomba tuheshimiane, unanielewa? Kwa nini nilimsingizia ukweli alimuua? Na mbona hata jana amemuua mtu tena ni ndugu yako? Nimesema mimi.
My love. Unajua toka nimekufahamu na kufahamu kama Dr. Diana. Lakini kwa kipindi chote ambacho nimeishi na wewe hapa, sijawahi kusikia ukizungumzia kazi yako au labda una ratiba ya kwenda kazini. Mpaka kuna wakati nawaza ni kwamba kazi umeacha au nini kinaendelea?
Hapana, sijaacha.
Sasa kama hujaacha kuna tatizo gani?
Unajua pale kazini kwa sasa si salama sana kwangu. Na sijui hata ni kitu gani kinaendelea pale, kwa hiyo naogopa hata kuisogelea hospitali kiukweli.
Kwani kuna tatizo gani pale kazini kwako?
Shida kubwa sana ni
Mbona unashtuka? Ni nani anakupigia?
Sam.
Hem, pokea, weka loudspeaker tumsikilize.
Nina mambo matatu tu ya kukwambia leo, na tena kama upo na mtu karibu, tafadhali nikuombe weka loudspeaker na yeye anisikie. Jambo la kwanza, ninakupenda sana mke wangu Diana. Ninakupenda kwa sababu wewe ni mke wangu wa halali. Jambo la pili, wewe sio adui yangu, bali adui yangu ni mtu aliyekushawishi kuchukua hati za nyumba yangu na kumpelekea Dika. Na tatu na mwisho, nipo nje ya nyumba unayoishi. Nikuombe, fungua geti tuzungumze kwa amani.
Hey, unaenda wapi?
Kwa nini unanizuia kwenda?
Romi, huwezi kujua mtu amekujaje. Anaweza kama amekuja hapa kwa shari. Kwa hiyo unataka kutoka hivyo?
Sija kumwogopa mtu nyumbani kwangu.
Ni kweli yuko nje hapo?
Hakuna kitu huko. Nadhani alikuwa anacheza na akili yako tu. Make nimejaribu kuangalia sioni mtu yoyote hapo nje.
Bora. Lakini Romi, samahani, kuna swali naomba nikuulize kama utojali.
Bila shaka ni kuhusu hati zako, si ndio?
Ndio. Hivi ni kweli umempa Dika hizo hati?
Dana, document pamoja na hati zote ulizonipatia ninazo. Alafu Dika hajui chochote kuhusiana mimi na wewe. Hivi nikuulize kitu. Ina maana sasa hivi unamwamini sana huyu jamaa yako kuliko mimi, si ndio?
Hapana mpenzi wangu. Ni Nilikuwa tunataka kupata uthibitisho kama hivyo vitu unavyo, na wala sio kingine.
Sam, mbona kama upo sawa? Na tena unalia, unanitisha mwenzio.
Hivi nawezaje kuwa sawa mimi wakati unaona kabisa hali ninayoipitia?
Hata kama si nimenikwambia mimi, sahau kila kitu na uanze upya. Anza upya. Au mimi sina vigezo vya kukufanya wewe uanze upya?
Salama. Sawa. Unasema nianze upya, lakini naanzaje upya ikiwa mke wangu kipenzi nimpendaye anaishi na mwanaume mwingine? Hivi unadhani ninaweza kusahau mimi ikiwa mdogo wangu Mila ameshatekwa kihisia na Dika? Na sifikiri kama anawaza chochote kunihusu mimi. Sidhani. Sawa. Unasema nianze upya. Sawa. Lakini naanzaje upya mimi maskini ya Mungu? Sijui usalama wa nyumba yangu uko wapi. Hati ya nyumba yangu ipo kwenye mikono ya Dika. Na hakuna asiyefahamu ukatili wa Dika. Hakuna. Naanzaje mimi? Salama. Si ni wewe uliyeniambia ndugu yangu amekuja hapa? Si ni wewe uliyenishauri na kuniambia inaonekana yupo kwa Dika? Si ni wewe? Sasa usichokifahamu ni kwamba mimi nimempigia simu ndugu yangu, hapatikani. Simu zake haziiti, kila ninapojaribu kupiga hapatikani. Mimi ni binadamu na yule ni ndugu yangu, naweza kumwazia mabaya, anaweza akawa amekutwa na baya. Unafikiri kwa hii situation ninayokueleza mimi hapa nitafanya nini? Dika.
Dika, nadai kwenda court kufungua kesi.
Kufungua kesi? Kesi ya nini?
Si nilikushow I want my man. Na the last time alikuwa hapa akiumwa.
Hivyo Maira, una akili kweli wewe? Au tayari zimesharuka? Hayo ni mambo gani sasa unayozungumza? Wewe ina maana hujui kama mume wako ameuawa? Wewe vipi?
Zii, mimi sijui. Na that's why nataka kwenda court. 'Cause kama ameuawa, then ni wewe ndio umemuua Dika. Alafu another thing. Mtu wangu alikuwa hosi. Kwa nini atoroshwe aletwe hapa kwako?
Wewe umechanganyikiwa wewe. Alafu kwa nini kila siku tunarudia jambo moja? Au ni pombe hizi ambayo imekuchanganya? Anyway, ni kweli mimi nimemuua mume wako. Lakini wewe si ndio umenituma? Si ndio umeniagiza, umenipa kazi na ukanipa na fedha wewe? Sasa unajisaulisha nini? Nimemuua mume wako kwa kazi ambayo umenipa wewe. Usitake kunichanganya. Wala usitake kujichanganya akili. Mimi sitaki mambo ya kijinga Maida. Nakwambia tena leo.
Uko na any evidence ya kuonyesha mimi ndo nilikutuma ama ndo nilikulipa? Kama uko nayo sawa, but kama una, jiandae wewe na Dr. Diana kupanda kizimbani.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu. Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu.
Hivi wewe, mbona unagonga mlango kwa fujo hivi? Msichana gani mwenye heshima anaweza kugonga mlango wa watu kwa fujo hivi?
Kweli wewe binti ni punguani. Yaani wewe kunifundisha adabu mimi? Uliona wapi msichana mwenye adabu zake anavamia nyumba za watu na kutembea na mume wa mtu? Eh? Kwa nini unatembea na Dika?
Hilo swali kamuulize Dika, kwa nini anatembea na mimi?
Ina maana hujui kama Dika ni mume wangu. Eh?
Sasa nikijua itanisaidia nini? Au utaniongezea muda wa kuishi? Sikia nikwambie, nenda zako na tena unikome.
Pendo, kwanza nikutoe shaka kwa jinsi nilivyokuita mahali hapa. Na nadhani unajua kwamba sina nia mbaya na wewe.
Sawa shemi, haina shida wala.
Okay. Kwanza kabisa nimekubaliana na kila kitu kilichotokea. Na mpaka hivi sasa sina tatizo na wewe wala dada yako. Lakini kuna kitu kimoja nataka ukijua kutoka kwako Pendo. Naomba uniambie sababu ya kifo cha mtoto wangu tafadhali.
Shemeji, kiukweli sio jambo la kawaida na sijisikia amani kabisa kulielezea hili, na ndio maana nitamani dada mwenyewe kuelezea kila kitu.
Sawa. Na dada yako yeye yuko wapi?
Dada hayupo na sidhani kama atarudi tena, maana ameondoka na kila kitu chake na ameondoka bila kunijulisha. Nadhani itakuwa ameogopa kwa sababu nilimwambia unamtafuta sana, tena kwa hasira.
Sasa kama hivyo ndivyo, sidhani kama una kitu chochote cha kuogopa. Naomba unielezee please.
Ila naomba usinipanikie shemeji.
Nakuahidi sita panic. Naomba uniambie, usiwe na hofu.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu. Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu.
Wewe, naomba toka nje, nahitaji kuzungumza na Dika.
Ha? Wewe si umepata hapa naongea na Dika? Wewe ndio unafaa utoke ama hujui ustaarabu ni nini?
Mimi sipendi kubishana kama siku zako ambao umemzoea. Nitakubaruza sasa hivi ili ufunge domo lako. Sasa endelea.
Msupa. Sasa sikiliza na unisikilize fiti. Kwanza usiniletee hizo mikwala zako za kijinga. Alafu nikiamua ama nikitaka naweza kupiga vibaya sana nikuumize. Sawa mama?
Usijifanye wewe ni mzuri. Yeye tu ni mbaya kama wengine.
Ah. Kwa nini mnakuwa hivyo? Hebu msiwe hivyo bwana. Alafu Mahira, sijaribu tu kumsikiza Mila anachokisema. Mbona amekomba kwa heshima kabisa?
Lakini Dika, mbona mimi sielewi yake inaendaje? Jana ulipata naongea na Mila, ukanitoa. Leo Mila anapata naongea na wewe, ananitoa. Ama juu mimi sina haki hapa?
Wewe, nenda kalalamikia huko nje. Ukiendelea kukaa hapa, nitakuvunjia heshima.
Shem, SARA yuko wapi?
SARA ametoka muda si mrefu. Amesema anakwenda kuonana na rafiki yake, kamuita.
Rafiki yake? Yaani imekuwaje amekuwa na rafiki huko? Na ni nani?
Hata mimi sifahamu Shem. Lakini nilisikia sauti ya kiume ikimuelekeza kwenye simu mahali pa kukutana. Japo sikufanikisha kufahamu ni nani.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Na simu yake haipatikani. Hivi SARA ameanza mambo ya kipuuzi eh?
Ndivyo tulivyo wanawake babangu. Hata kama ukijitoa vipi, ukatoa moyo wako wote, lakini bado tu tutachiti. Ila usijali. Ngoja nikakuandalia kwanza chakula babangu.
Karibu SARA.
Asante. Nilikwenda sokoni ila imenibidi nipitie hapo sababu nina shida kidogo.
Karibu. Shida gani SARA?
Nina dada yangu nyumbani anaitwa Tifa. Ni msusi mzuri sana. Yaani kiufupi ni mzuri kwenye mambo ya saluni. Kwa hiyo nimekuja hapa kumwambia nafasi kama ipo. Si unajua mtu mzima kukaa nyumbani bila kazi ni shida eh?
Sawa, ni kweli hapa tunahitaji msusi, lakini sharti awe anajua kila kitu. Sasa sijajua huyu mtu anaweza au la.
Ndiyo anaweza, tena ni mshapu sana. Ngoja nimpigie ili aje. Mungu wangu. Kumbe simu nimeisahau nyumbani. Ngoja niende nikaongee naye, nitamleta kesho.
Kama una uhakika anaweza, haina shida, hata kesho mlete, kwa sababu sisi tuna uhitaji mkubwa wao. Kesho mlete ili nimwangalie, nimtest. Akiweza nikiendana naye vigezo ninavyovitaka, haina shida.
Sawa, asante.
Karibu sana.
Dika, nilisema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwa wewe ni mbaya, kama ambavyo wengine wanavyokuongelea. Na japo ulishakiri mwenyewe kwa kinywa chako mbele yangu, lakini nimeumia sana baada ya kusikia leo umeoa tena mtu mwingine. Na sio tu kuwa mtu mwingine, inasemekana umeua ndugu yangu. Dika, Maila umemuulia mumewe. Suzi umeua baba mtoto wake. Na mimi umeniulia ndugu yangu. Hivi unadhani nitakuwa na upendo wa kweli kwako? Anyway, sijui ndugu yangu yupi ambaye umemuua, lakini ipo siku utalipia yote unayafanya Dika. Niamini.
Kwanza ni nani amekupa hizo habari?
Hivi unafikiri ataniambia nani zaidi ambaye amekuona? Dika, tukio la pili unafanya na Suzi anakuona mbele ya macho yake ukilitenda.
Mimi sijamuua ndugu yako, bali nimemuua rafiki wa kaka yako Sam, anaitwa Tony, ambaye na yeye pia ni mnyama kama alivyokuwa kaka yako Sam. Tony, Sam amenifanyia kitu cha ajabu sana, kitu ambacho siwezi kusahau kabisa kwenye maisha yangu.
Kitu gani hicho? Mbona kama unalalamika sana?
Kiukweli mpaka aibu kusimulia. Huwezi kuamini. Kaka, nimemfumania Samu kitandani akiwa na mama yangu mzazi. Na mbaya zaidi, nilipomfuata tuzungumze naye kama washikaji, akanijibu shiti kinoma. Ananiambia eti au unamuonea hivi mama yako? Yaani mimi nimuonea hivi mama yangu mzazi? Inawezekanaje hiyo?
Dika, wewe ulitaka Samu akupe jibu gani?
Mimi nilikuwa nataka atambue makosa yake, ajue amefanya makosa ili tuweze kuombana radhi kama washikaji na urafiki wetu uweze kuendelea, lakini sio vile ambavyo amenijibu.
Dika, shida yako unapenda sana kuweka siasa mbele bila kukubaliana na ukweli.
Kivipi?
Mama yako anapenda sana vijana wadogo, na wewe unalijua hilo. Na sio Samu tu, hata mimi nimechapa sana bi mkubwa wako. Na pale alipo, kama hana mimba yangu sijui. Unajua mama yako ni sawa na pombe ya ngomani. Ukijisikia kiu unachukua kikombe unajimiminia. Na mimi na Samu sio washikaji zako tena, sisi ni baba zako. Hivi Samu, wewe unajua kosa la Dika mzee baba?
Yaani kimsingi Dika ana makosa mengi sana kwetu. Kosa lake la kwanza, yaani ni kwa nini yeye afanikiwe kimaisha alafu sisi tubaki kama hivi tulivyo? Eh? Hivi umeshawahi kujiuliza ni kwa nini huwa atupi michongo yake inayomuingizia pesa ili na sisi tuwe na pesa kama yeye? Hujawahi? Hii ina maana ya kuwa anataka kila siku tuendelee kumfuata na kumsujudia huku tukimuombaomba.
Umemaliza na mimi nikutajie kosa lake?
Wala sijamaliza.
Tena hilo kosa lake la tatu ndio kubwa kuzidi yote. Hivi Dika alitoa wapi kirere cha kunilipia mahari ili mimi nioe? Yaani anatoa pesa zake, ananunulia sijui pete, ananunulia mke wangu shela na vitu vingine kibao kwenye harusi yangu anavigharamikia. Ni kwamba alitaka kuonekana yeye anazo na mimi sina, si ndio? Nisikilize. Tutamdhalilisha Dika kwenye kila idara kama alivyonidhalilisha mimi. Nataka nikupe mpango ambao kama utatimia basi litakuwa ni pigo kubwa sana kwa Dika.
Baby.
Toka Dika, toka, toka.
Ndina.
Niache.
Sasa niambie basi unalia nini? Ndina, nini shida? Sasa unavolia hivyo na uniambie chochote. Watu nimekutana na watu hapo wanatoka kwa spidi. Niambie kuna shida gani kimetokea?
Dika, unasema umekutana na watu. Si watu wako wala umewatuma waje wanibake. Haya sasa wamefanikisha.
Mimi? Ina maana kina Samu wamekubaka?
Wameniambia kila kitu ulichoambia. Mpaka hela uliowalipa. Wameshafanikisha mambo yao. Umefaidika nini Dika?
Mimi?
Kwani unidhalilishe? Kwa nini? Kwa nini? Na wameniambia kila kitu. Dika, toka, toka, sitaki kukuona, toka.
Ndina, mimi sisiki na chochote mama yangu. Sijui chochote kinachoendelea lakini
Dika, toka.
Ndina.
Abe.
Tuna wiki 3 tu kutoka sasa kuelekea kwenye harusi yetu. Na kila kitu kimeshaandaliwa. Kamati imeshalipia kila kitu. Na mchungaji pia ameshajiandaa. Na unajua kuna wiki 2 za semina ya ndoa mimi na wewe. Hivyo unapaswa kujiandaa. Lakini kabla ya yote nahitaji leo tuzungumze kitu. Ila naomba usinifiche chochote. Niambie ukweli wote unaofahamu ambao mimi siujui.
Sawa mpenzi, tuongee.
Mbona huyu mtoto hajachukua chochote kutoka kwangu hali ya kuwa mimi ni baba yake? Hajafanana na mimi kwa chochote kile, kitu ambacho sio cha kawaida. Kawaida mtoto yoyote ni lazima achukue kitu hata kimoja kutoka kwa baba yake, lakini why huyu mtoto hajachukua chochote? Niambie nini kinaendelea kati yako na huyu mtoto?
Hakuna lolote baby. Kwani una mashaka?
Nimekwambia nataka uniambie ukweli. Na endapo utasitasita katika hilo, historia ya maisha yangu mimi na wewe yataishia hapa. Kwa hiyo usinifiche. Niambie ni kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na mtoto ambacho mimi sikijui.
Sawa, naomba nikwambie Dika, ila unahitaji uwe mtulivu kwa hili.
Mimi nataka uniambie Ndina. Na ndio maana niko hapa. Sema nini kinachoendelea?
Mimba ya huyu mtoto nilipata ile siku nabakwa na marafiki zako, na sikutaka kukuambia ukweli wowote Dika kwa kipindi kile, kwa sababu hata mimi nilikuwa na hamu sana na mtoto, na nilijua fika nikikwambia utaniambia tutoe, ila mimi mwenyewe mpaka sasa sielewi huyo mtoto ni wa nani kati ya wawili wale. Hakuna kingine ninachokuficha Dika.
Ina maana ni kweli huyu mtoto sio kwangu mimi.
Ndio.
Sasa nisikilize. Una makosa mawili ambayo umeyafanya kwenye maisha yangu. Kosa la kwanza ni kunificha, kutoka kuniambia ukweli. Na kosa la pili ni kutaka kuniletea damu ambayo sio ya kwangu kwenye ndoa yangu mimi. Sasa basi, sitaki nikuguse, sitaki nikufanya chochote, wala sitaki kumdhuru mtoto wako. Naomba uondoke kwenye maisha yangu. Na kuanzia sasa hivi siwezi kukuoa tena. Na kama kuna kitu nimeleta kwenye familia yenu, nimesamehe vyote. Chukua mtoto wako, ondoka naye.
Usifanye hivyo sweetheart.
Nisikilize Ndina. Ukiendelea kubaki hapa na mchinja huyu mtoto.
Dika, lakini mimi nakupenda.
Wewe unielewi eh?
Usifanye hivyo. Dika, usifanye hivyo naomba.
Ondoka nyumbani kwangu.
Usifanye hivyo Dika.
Ndina, sitaki gomvi na wewe. Toka. Namchinja mtoto. Sasa Mira, mfano ungekuwa ni wewe sasa, ungetoa msamaha gani kwa watu?
Kiukweli hata mimi nisingeweza, maana ni maumivu makubwa sana yasiyovumilika.
Basi hayo maumivu makubwa unayosema ndio ambayo naishi nayo mimi kila siku, ndio ambayo yapo moyoni mwangu na hajawahi kufutika hata siku moja. Inaumiza sana Mila, sana. Yaani ni vile tu mimi wa kiume. Unajua, ngoja nikwambie kitu ambacho kijui. Hakuna binadamu anayezaliwa na ubaya, isipokuwa binadamu wote wanapandikizwa ubaya na binadamu wenzao. Na hata mimi pia sikuzaliwa kuwa mbaya, lakini nimepandikizwa ubaya na binadamu wabaya. Huo ndo halisia ya maisha yangu.
Mbona unajifungia mlango na sio kawaida yako?
Ni kwa sababu wewe hauko makini na nyumba yako. Ila ungekuwa makini, usingeweza kuwa unaacha mlango wazi.
Baby, mbona jasho linakutoka hivyo na wakati feni inazunguka? Na imekuwaje umekaa kifua wazi sebuleni wakati unajua shemeji yako yupo?
Natamani kujibu maswali yako yote, lakini ninachojiuliza ni kwa nini umeondoka bila kuniaga? Na ulikwenda wapi? Kwa nini simu yako haipatikani?
Kwanza nilienda madukani kukutafutia vest pamoja na kununua mashuka. Alafu baada ya kurudi ikabidi nipitie saluni kumtafutia Tifa kazi, kwa sababu ni mzuri kwenye ususi. Na nimefanyikisha. Alafu kuhusu simu nilisahau kwa sababu Tifa alikuwa anaongea na dada yake. Kwa hiyo kama ilikuwa haipatikani basi itakuwa amezima bahati mbaya. Na kuhusu kukuamsha, ulikuwa umechoka sana. Kwa hiyo ikabidi nikuache upumzike.
Nimekuelewa mke wangu, umejielezea vizuri.
Asante. I'm so sorry baby.
Usijali.
Hivi Derek, wewe huwa unapendelea kula chakula gani hasa?
Mimi huwa nakula chochote kitakachopikwa. Ila ukiniambia nichague, nitachagua ugali na dagaa.
Sawa. Kwa kuwa umesema hiko ndo chakula unachokipendelea, basi nitakupikia leo. Sorry. Hivi kakako alishawahi kuoa labda?
Kwani yeye kakwambiaje?
Hajaniambia chochote, labda kama wewe una cha kuniambia.
Kaka hajawahi kuoa.
Oh. Oh.
Ila alishawahi kuishi na wanawake tofauti tofauti. Na mmoja kati yao ndiye aliyemzalia mtoto mmoja. Mwingine aliuawa kwa kupigwa risasi na marafiki wa kaka. Shida ni nini?
Sorry. Alipigwa risasi?
Ndio.
Na nani?
Na maadui wa kaka.
Ina maana Yako ana maadui kiasi hicho?
Ndio. Unajua kaka alikuwa askari mwaminifu sana kipindi anaanza kazi. Ila uaminifu wake ulimjengea maadui wengi sana. Wengine mpaka mabosi zake. Ila kwa sababu kaka alikuwa sio mpenda rushwa wala kumuonea mtu, hapo ndipo alipojikuta akimpoteza mke wake na hata mama yetu mzazi pia.
Poleni sana Isai. Kwa hiyo hao maadui wake sasa bado wapo au?
Kwa sasa hana maadui, kwa sababu watu wabaya wanataka kucontrol maisha yake wanavyotaka. Lakini sasa hivi sio mwaminifu kama zamani. Ni rafiki mkuu wa wahalifu kwa sasa.
Sam, kwani wewe na Dika mlikoseana kitu gani haswa mpaka kinapelekea yeye kuwa adui yako mkubwa kiasi hichi?
Mimi na Dika wala hatujakoseana, ila yeye ndo amenikosea mimi, na kosa lake kubwa ni kutembea na mke wangu Diana.
Hey! Balumbaba. Ha! Zambi walusae. Ina maana Mwisangi ametembea na rafiki yako? Hey! Huyu mtoto jamani, nyumbani tu ameacha madega na hajayamaliza kabisa, madegeko lundo hapa hapa. Kaja tena huku katengeneza mabala ya kutembea mtu na rafiki yake.
Nyumbani madega, bado sijakuelewa. Kwani alifanya nini nyumbani na kwa nini alikimbilia huku?
Hajakwambia ni siri, ila acha nikuchane. Yule mwenzako unayemwona pale alibeba mimba ya baba yetu, yani baba yake yeye na mimi, ndio akakimbilia huku Tanzania, na kwa sababu yake ndio ilisababisha paka mama yangu, yani mama yetu yeye na mimi, amefariki. Mama amefariki kwa mshtuko mkubwa sana kwa sababu yake yeye Mwisangi.
Sasa mbona mimi sijawahi kumwona Diana na huyo mtoto? Eh?
Ndio uone sasa alivyokuwa na roho mbaya, roho ya kishetani na ubinafsi aliyokuwa nayo huyo binti. Kanielekeza ya kwamba eti mtoto kamtupa alivyojifungua tu, na akachukua mtoto akamtupa. Hapo alipo hajui mtoto kama ni mzima au amekufa. Mtoto ana roho mbaya yule. Yaani hapa kwenye familia yetu aliyekuwa na roho nzuri ni mimi tu peke yangu. Wewe unabahatika tumepata mke mzuri tena wa bei che. Haya.
Madam Tifa, mbona kumwambia Adamu kama nilitoka na wakati nilikuachia maagizo na nikakuaga?
SARA, siwezi kukumbuka kila kitu. Mimi na mambo mengi kichwani, kwa hiyo nilisahau.
Na kwa nini ulizima simu yangu baada ya kumaliza shida zako? Mpaka unafanya mume wangu anapatwa na wasiwasi.
Simu ilizima yenyewe bahati mbaya, wala sikuzima makusudi.
Sawa.
Na kwa nini umevaa kanga moja tu mwilini wakati unajua shemeji yako yupo na amekaa pale sebuleni? Unafikiri akikuona anajisikiaje? Au huoni kama ni tabia mbaya?
Samahani dada, umeangusha nazi yako hii, alafu kila nikikuita unisikie.
Oh. Asante.
Ah, sorry. Sijui unaitwa nani dadangu?
Naitwa Suzi.
Oh, Suzi. Unaweza ukanisaidia namba zako za simu ili baadaye tuongee kidogo, maana sasa hivi naona kama una haraka.
Hey, the new Mrs. Dika in the house. Nakuona. Hey, madam, umekuja na speed. Anyway, congratulations. Though safari yako sio ndefu.
Ni hayo tu, kuna mengine?
Alafu usijifanye unajiamini sana yet we ni mfanyikazi wetu hapa ndani. Like you have nothing, literally nothing. At least sisi tunajiamini, but difference yetu na wewe ni ati sisi hatuna kiburi na tunajitambua.
Nasubiri umalize kuongea, niondoke au niendelee kusikiliza?
Yeah, nishamaliza but ipo siku ya kiburi yako tutaitoa.
Okay, kama umeshamaliza kuongea, nenda ukaoge kisha je nikupe perfume ujipulizie, maana unanuka sana kila sehemu yako ya mwili.
Ulifikiri sintojua unapoishi eh? Nimepajua na nimejua unaishi na nani.
So, nikusaidie nini Sam?
Hivi karibuni ulikuwa ukiniita mume, lakini leo umeniita Sam. Ila sishangai. Sishangai kwa sababu mwanamke anaweza kumsahau mwanaume aliyemnunulia gari jana, kisa tu jamaa fulani aliyemuonga petroli leo.
Niga, unaimba sana. Nimekuuliza nikusaidie nini? Ha? Sam, unajua kama unanipotezea muda? Nataka nikamwandalie mume wangu chakula maana Anarudi muda sio mrefu.
Diana, wake up. Mume wako ni mimi. Diana, nakuhakikishia mume wako ni mimi na sio huyo unaenda kumwandalia chakula. Tafadhali Diana, nyumba yangu ipo kwenye hatari ya kuchukuliwa. Na yote hii ni kwa sababu yako. Umechukua hati ya nyumba yangu na kwenda kuikabidhi kwa watu. Na si mtu tu, bali umeikabidhi kwenye mikono ya mtu hatari. Diana, nakuhakikishia Dika ni moja ya viumbe hatari sana. Hana huruma kabisa yule baba. Tafadhali, kama nilivyokuwa siwezi kukupoteza wewe, ndivyo hivyo hivyo siwezi kukubali kuipoteza nyumba yangu. Hivyo ni kuombe Diana, twende. Twende ukaichukue hati yangu mikononi kwa Dika na kuirejesha kwangu. Tafadhali.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu. Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu. Lakini nyuma ya tabasamu lako kulikuwa na maumivu niliyokuwa siyajui. Tuliahidiana mbele za Mungu, tukasema hakuna kitakachotutenganisha. Nikakupa moyo wangu wote, nikakuamini kuliko mtu yeyote. Nilikesha nikitafuta maisha bora, nikitamani tabasamu lako lisitoweke. Lakini wakati nikipambana kwa ajili yetu, ulikuwa ukijenga maisha mengine kisiri.
Karibu, nikusaidie nini?
Namuulizia Sam au Diana. Nimewakuta?
Wote hawapo, ila Sam anarudi hapa muda si mrefu. Kuhusu huyo anayemwita sijui Diana, mimi simjui. Na wewe ni nani?
Oh. Naitwa Ndina. Ni shemeji yake na Sam. Naweza kuingia ndani nikamsubiri Sam?
Basi karibu ndani umsubiri.
Thank you.
Hey! Karibu.
Bwana Sam, wanaume huwa hatupishani hivyo. Habari yako ndugu yangu?
Kama hii nazi itakavyopasuka ndivyo nataka moyo wa Dika upasuke pindi atakaponiona tu.
Anipende mimi, asimpende mwanamke mwingine yoyote. Anipende mimi kuliko anavyompenda mama yake mzazi. Anioe mimi, asimuoe mwingine. Tena anioe haraka. Na pia anipende mimi, wengine waone choo tu. Dika. Dika. Dika.
Hey! Aibu utaona wewe.
Mbona una hema hivyo? Una shida gani?
Nimetoka sokoni kununua vitu vya kupika. Lakini nashangaa wewe unatoka bila kusubiri chakula.
Ndio natoka. Hivi Suzi, kwa nini unapenda sana mimi nile chakula chako? Wewe unaekaga nini wewe?
Ni kwa sababu wewe mpenzi wangu, ndio maana napenda ule chakula nilichopika mimi. Ni hivyo tu.
Mimi nakwenda kuna mizunguko yangu ya kila siku. Lakini naomba nitakaporudi nikute tayari umeshachagulia adhabu ya kukupa.
Kwani nimeshafanya kosa lingine Dika? Mbona sijafanya kosa lolote na niko salama tu.
Zingatia ambacho nimekisema. Na kama hauwezi kujichagulia adhabu, mimi nitakuchagulia.
Karibu.
Asante. Umeshindaje leo?
Poa.
Bila shaka leo kuna mtu alikuja hapa nyumbani.
Yeah. Ni Sam. Na najua bila shaka mlikutana huko. Lakini hakuingia humu ndani. Alishia nje ya geti.
Unajua mpenzi wangu, kuna kitu najaribu kujiuliza. Imekuwaje Sam akapajua hapa nyumbani kwangu? Na ni kwa nini ajue kuwa wewe uko hapa unaishi na mimi?
Romi, dunia haina siri. Mimi nadhani tufikirie tu namna gani tutadhibiti hili swala, lakini sio kwanza yeye amepajuaje hapa.
Ni sawa. Na alivyokuja amesemaje?
Hana chochote cha maana alichokizungumza. Zaidi sana ni zile zile tu ngonjera zake za kila siku. Ameendelea kusisitiza kwamba Dika ndio mtu ambaye anamiliki zile hati ambazo mimi nilikukabidhi. Na inaonyesha kabisa kwamba ana uhakika wa 100% kwamba Dika ndio anazo.
Nadhani natakiwa kutafuta namna ya kumdhibiti Sam. Kwa sababu kama nitaendelea kumpuuza hivi, ataendelea kuniletea usumbufu wake wa kishamba shamba.
Ndina, karibu sana. Na sikutegemea kabisa kama mimi na wewe tungekuja kuonana tena.
Ilikuwa ni lazima nirudi.
Kwa sababu sijamalizana na Dika. Ila niliondoka tu kuepusha fedhea na aibu, maana ingeniharibia kabisa future nzima ya maisha yangu.
Oh. Sasa kwa nini umefikia hapa na wala si kwa Dika?
Kwanza Dika nimesikia kaoa. Pili, sifahamu anapoishi. Tatu, najua fika unajua kwa nini nimekuja kwako moja kwa moja Sam.
Hapana, sifahamu chochote. Labda unijuze.
Mtoto wenu kwa sasa amekuwa, na sijui nimpe nani kati yako wewe au Tony. Ila kwa kuwa moyo wangu uliamua kusamehe, basi ndio hivyo hivyo moyo wangu mweupe kuwapa mtoto wenu.
Wow. Nimejikuta nina furaha ya ghafla. Na nimefurahi kwa sababu kwa umri wangu nilionao Mungu hajawahi kunizawadia kabisa mtoto. Nisikilize Nina. Huyo ni mtoto wangu halali kabisa. Hivyo tafadhali usije ukampa Tony huyo mtoto. Hivyo kama inawezekana, naomba unielekeze yuko wapi nimfuate hata sasa hivi. Please.
Mtoto ni wako Sam, na utamuona.
We, kweli eh?
Maila, ina maana Suzi ndo amekuwa serious kiasi hiki mpaka nafikia hatua kuvunja nazi hadharani mbele za watu. Yaani bila hata uoga, na anahitaji jina la Dika.
But sidhani kama ata succeed. Cause Dika mwenyewe ni mchawi hata kuliko shetani. Ama wewe unafikiria ataweza?
Shida sio kuweza wala kutokuweza. Ila mimi najiuliza, huo ujasiri Suzi kautoa wapi wa kuvunja nazi hadharani mbele za watu? Na vipi Dika angemkuta ingekuwaje?
But si pia wewe ni courageous. Ama unaona tu Suzi?
Wewe tena ushaanza tayari. Sasa mimi na ujasiri gani? Unataka kuanzisha maneno si ndio eh?
Kwani unafikiria kutoroka familia yako, uende ustay na enemy wa bro yako bila kuogopa kifo ama kuadhibiwa? Hiyo ni nini? That's courage.
Yaani we dada wewe. Ndio maana Mungu kakuumba na ngozi nyeusi kwa sababu alijua na wako iko hivyo hivyo. Mwe mkubwa wewe. Yaani wewe mwanamke, mtu akikutazama sura yako na matendo yako ni vitu vili tofauti kabisa.
Hata wewe pia ni hivyo hivyo. Mtu akikutazama sura yako na mwili wako hawezi kuamini kama kichwani hamna kitu. Box. Yani hopeless. Hauna akili hata moja.
Sawa. Lakini ushajivunjia heshima tayari. Yaani wenzako wanaroga wapate pesa na utajiri, wewe unaroga mwanaume akupende. Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Yaani wewe ni bogus.
We mpumbavu nini? Au kwa kuwa nimewawahi? Wewe tena wewe usiingie kwenye anga zangu. Mimi nimechanganyikiwa. Sijui unaelewa?
Ni kweli umechanganyikiwa. Yaani kama unaweza tu kuloga hadharani mbele za watu. Hivi unadhani una akili sawa sawa wewe? Eh? Yaani zishapeperuka siku nyingi sana. Huna akili.
Shem, tafadhali. Namheshimu sana mke wangu. Kuona kuomba kilichotokea leo kisijirudie tena. Sio, umenielewa?
Wewe, kwani SARA yuko wapi?
Yupo chumbani ananyosha nguo. Lakini zingatia nilichokwambia.
Sawa, lakini tusiongelee hapa, atatusikia. Twende tukaongelee huku.
Hivi dada, nimesikia unamwita Sam shemeji yako. Huyu ni mke wa kaka yake ama mdogo wake?
Oh. Sam ni shemeji yangu. Nilikuwa mke mtarajiwa wa rafiki yake.
Sasa kama ulikuwa mke mtarajiwa wa rafiki yake, kwa nini nimesikia unamwambia Sam kuhusiana na masuala ya mtoto? Ina maana Sam alizaa na wewe bila kujua kama wewe ni mke mtarajiwa wa rafiki yake au?
Hapana. Itakuwa kunielewa tu vizuri my dear. Wala sikumaanisha hivyo.
Nimekuelewa vizuri sana. Tena swa nimekuelewa. Ila tuachane na hayo. Na hapo kwa muda gani? Yaani namaanisha hapa uko mpaka lini?
Kuhusu kukaa hapa, nipo mpaka nitakapopata chumba changu. Yaani na swala la kuondoka sahau kwa sasa. Bado nipo sana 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 my dear. Tutakuwa tunasaidizana tu kazi za ndani. Una deki na osha vyombo. Unapika na fua.
Na utalala wapi? Maana hapa vyumba vyote vimejaa. Utalala sebuleni?
Hilo alikuhusu dada. Hayo yote anayajua Sam ambaye ndio mwenyeji wangu. Kila kitu atakikamilisha yeye.
Ovyo.
Ah, Pendo vipi?
Niambie Shem.
Hakuna siku hata moja mimi nimewahi kukutana na wewe afu ukanipa ushirikiano. Na leo umeniita hapa. Una nini cha kuniambia?
Shem Romi, nimeishi kwa vitisho sana na nahofia juu ya maisha yangu. Ila naomba nikwambie sababu ya kifo cha mtoto wako. Tafadhali naomba unilinde Shem.
Pendo, na kuhakikishia usalama 100%. Naomba uniambie sababu.
Sawa. Mtoto wako aliuawa kinyama sana. Na sababu ya kifo cha mtoto wako aliyekisababisha ni
SARA, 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 Egizambi minogime Sarara bikandaga SARA, Sarara musimbala SARA, Omutima na ngai SARA, Omutima na biko SARA,